Naam, huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kuiangalia Baraka1 TV, na tuseme tu kwamba shukrani za dhati, shukrani za dhati za kwa Ankis Kandeze, Da Feza kutoka UK, pia Ankis Kandeze kutoka UK, Biondo Kilamba Mawe kutoka Cedar Rapids, CEO wa USA, pia bila kusahau Dala Tesha, wote hawa wakiwa kunaangalia Baraka1 TV, ya Simu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea jijini Goma ya mauaji ambayo yako yanafanyika na magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kwa kuendelea kuwaua raia, pia kuwateka vijana, kuwapeleka kusikojulikana. Na pia tutagusia kitendo kinachofanyika kwa polisi na askari ndani ya mji wa Bukavu ambao walijisalimisha kwa M23 na RDF. Kitendo hicho kinawavunja mioyo raia wengi sana, lakini nitawafafanulia hapa mjue ni nini ambacho kinaendelea. Hiyo itakuwa pointi yetu ya pili ambayo tutaizungumzia. Na pia kitendo ambacho kiko kinaendelea cha ubaguzi sasa hivi, kuna vitu vingi viko vinapita, watu wanatuma audio, wanatuma video ambazo haziko za kweli, za kutaka kuwapiganisha kati ya Waswahili na makabila mengine. Ushaelewa? Mpaka mnafikiri hata ile audio ambayo ilitembeaga, oh, Mama Martha anasema chef de l'etat bombarde Baswahili kameme. Ifu tukuwe tuna refleshiri mara mbili mbili. Oh. Na pia tutazungumzia kuhusiana na alichokifanya rais wakati yupo kwenye kikao na watu wa Union Sacrée. Aliweza kuahidi na kuambia kwamba lazima tutatengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa maana hiyo, ili kuweza kumaliza haya matatizo ni lazima tutengeneze serikali ya umoja wa kitaifa, na pia kuweza kuongeza mshahara wa wanajeshi kufikia mpaka $500 kwa kila askari ambaye yupo kwenye uwanja wa mapigano. Na baada ya hapo pia tutagusia kuhusiana na kuweza kuachiwa huru kwa Jean-Marc Kabund wa Kabund ambaye aliweza kuhukumiwa kutokana na matamshi yake ya kumkashifu rais, na huku akizungumza uhalisia wa mambo ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tutakuja kugusia maandamano ambayo yameweza kufanyika nchini Marekani ya Wakongomani wakilalamika hali ambayo iko inaendelea DRC. Yep, hayo ndio ambayo tutazungumzia kwa siku hii ya leo. So kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea ndugu zangu. Hii operation yetu ni operation yenye inakomaa, inabidi tuikomaze hii platform iweze kukomaa sana. Lengo la hii operation ni nini? Tuko tunakusanya fedha kama hivi, na hii fedha inatumika kuwa na wanunulia chakula wazalendo ambao wako angaje kupambana. So kokote ambako uko unapatikana, kokote ambako upo, chochote ambacho kile unajua kwamba B1 TV iko hapa kwa ajili yako, tafadhali sana tumia nafasi hiyo pia uweze kuchangia. Wasiliana na namba ambazo huko unaziona hapo, ni namba za B1 TV, na utazungumza na timu staff ya Baraka1 TV na utapewa maelekezo ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili mambo yaweze kwenda sawa. Namuona mzee wa state ya Maine akiwa huko USA, naye pia ni mzuri sana katika kusikiliza na kuifuatilia Baraka1 TV. Anakuambia kwamba hawezi kulala kabla hajasikia Baraka1 TV, na kabla hajaamka kwanza anasikia Baraka1 TV kisha ndo anaamka. Unaona bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana mzee wa state ya Maine. Yeah, tunashukuru sana kabisa.
Ukiachana na hivyo, pia unaweza kutembelea Baraka1 TV Channel 2 iko YouTube pia, na kule utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio ya yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyojua, mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Nashukuru sana ndugu zangu kwa wote, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Buto maarufu kama Meshaki kutoka Michigan, Kiza Salum USA, Mashaka Yamba kutoka Colorado USA, Emmanuel Mwang'ombe pamoja na Elisha kutoka Nairobi, Kenya. Na bila kupepesa macho ama kuzungumza sana, tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya mji wa Goma. Goma kumekuwa kuna michezo michafu ambayo iko inazidi kufanyika sasa hivi. Raia zaidi sana vijana wenye miaka kuanzia 15, 14 hadi kupanda, hawa wamekuwa ni walengwa wa magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ambao wanawakamata vijana hawa na kwenda kuwatumbukizwa kwenye makundi yao ya kihalifu, wanawapeleka waende wafanye kazi za jeshi, na yule ambaye atakimbia basi yule anakuwa ni halali yao, wanampiga risasi, kisha baada ya kumuua wanamvalisha teni ya FARDC, kisha wanasema kwamba wamemuua mzalendo. Unaona mchezo ambao AFC wako wanafanya ni kitu ambacho hakiwezi kukubalika na wala hakitakubalika. Idadi ya vifo vinazidi kuongezeka ndani ya mji wa Goma, na ni baada ya mji huo kuweza kuingiliwa na magaidi wa M23 ambao wanasindikizwa na jeshi la Rwanda chini ya usimamizi wa James Kabarebe ambaye ndiye motere charge na operation ya hii mambo, na yuko anafanya hizi harakati zote akiwa yuko wapi? Yuko Kigali. Yeye ndiye ana coordonner James Kabarebe, yeye ndiye ana coordonner kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, kama mambo yanaenda hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo haya yote mauaji ambayo yako yanapitikana hapa yako yanaenda mkichwa ya James Kabarebe, yanaenda mkichwa ya Corneille Nangaa, mkichwa ya Willy Ngoma, mkichwa ya Paul Kagame, mkichwa ya Lawrence Kanyuka. Hawa wote ndio wako wanasababisha haya mauaji. Na kwa kitu kingine ambacho nitakuja kuambieni ni ndugu zangu, saa 9 nitazungumzia kidogo kuhusiana na Lawrence Kanyuka. Huyu jamaa yuko na entreprise zake mbili UK. Yuko na kampuni zake mbili UK na yuko naiba franga huku Kongo, anaenda kuinvestire wapi? UK. Ndio hiyo niko nawaambia. Hapa jamaa ni bavantirier. Ni bamwizi. Hakuna kile batuleta si changement, hakuna, ni bamwizi. Biko naiba franga huku mapeleka wapi? Marekani, wengine Ufaransa. Iko na kampuni moja ambayo iko UK, nyingine iko Ufaransa. Sasa diaspora yenye iko UK na ambayo iko Ufaransa. Tutaongea saa 9, nitawaambia nini ambacho mtafanya na wapi kwenye kampuni yake inapatikana, ili muende muonyeshe kwamba le Congolais tuko for. Unaona, kwa hiyo kwa upande wa Goma ndio jinsi mazingira yako yanaendelea hivyo. Kwa wale ambao vijana wako wanabatika kukimbia, lakini hawako wanabatika kukimbia kabisa, kwa sababu wako wanajaribu kukimbia kisha wanapigwa risasi na wanakuwa wanapoteza maisha. Kwa mantiki hiyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kushukuru sana safari ya Mahakama Kuu ya ICC ambayo inatarajiwa ICC inatarajiwa kushuka jijini Goma ni mashariki mwa DRC ili kuja kufanya uchunguzi wa mauaji ambayo yalifanyika, na idadi inazidi kupanda kutoka kwenye hili 400 4,000 na inakaribia kufika hadi 10,000 tokea magaidi hao waweze kuingia ndani ya mji wa Goma, kwa sababu kila siku watu wanakufa. Can you imagine, juzi jana waliua watu takriban 20 wakiwemo wasichana 5, unaona, na wengine waliotekwa wamepelekwa kule hawajulikani wapi ambako wameenda. Sasa hii mambo yote inakuwa iko inavuruga sana. Wengine wanasema kwamba kuwapeleka kwao kule, na wakati wakianza kurudi kwenda kwa Rwanda wataacha wanawaua kisha wanaondoka zao. Na hawa jamaa wako wanachimba mafosi komine, yale makaburi ya pamoja yale, wanaua watu huko ambao wamepeleka kisha wanawazika. Wanaweza wakasema kwamba wanapeleka vijana kwenye mafunzo Rumangabo ya AFC, kumbe wanaenda wanawaua kisha tu wanapotea hivyo hivyo. Hawa watu ni watu moja hatari sana.
Tena cha ajabu ndugu yangu, Au watoto wenyewe wako wanabebewa wa vijana hao. M23 inarudia Rwanda itaachi na waua wote. No, it's okay. You cannot sit, please. I'm fine. Itachi na waua wote. Na malizi na waua wote ndio naona kurudia Rwanda. Mimi nakwambia Mungu tu na maombi.
Ukiachana na hizo za kutoka hapo maeneo ya Goma, tuingie Bukavu ambako polisi zaidi ya 2100 hivi na askari 700 na ushehe ambao waliweza kujisalimisha kwa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF baada ya mitingi iliyofanywa na Zakayo. Aka jamani ka Zakayo aka jamaa Wakongomani wakikabana haka Bernard ya Mungu wakikabana haka kajamaa haka kazakayo katajuta kuzaliwa, katajuta kwa nini kaliweza toka mprizo na katoa mprizo, president akapatia nani msamaha, kanatoka mprizo, kisha tena hiko ndo kanaanza maoperasio za kuua ni Wakongole. Unaona? Donc hapa basi tudanganye, wasidanganye. Kwa hiyo hawa polisi wameweza kujisalimisha, na kama unavyomuona huyu ni kamanda wa polisi Meja ambaye bila hata uoga, bila hata kusema kwamba serikali ipo, wanakubali kwenda kuungana na hawa. Lakini kwa njia moja ama nyingine, hao wote ambao tuko tunaona hapa sio wote ndio wameweza kujitolea kuungana na hawa, ni ile hawana shwa. Na utakumbuka jinsi waliingia Bukavu, walikuwa wanafanya chasse à l'homme. Yeyote anajua kwamba ni policier, ni soldat, na kama au kujisalimisha, raia wenyewe ndio walikuwa wanaenda wanawaonyesha pale kunakuwa polisi. Unasikia bana beke pale kunakuwa polisi, pale kunakuwa soda, pale kunakuwa mtu wa ANR, pale kunakuwa hivi. Raia hiyo peke ndio ilikuwa inaenda inawaonyesha. Kwa hiyo wakaogopa. Unaona? Ukisubiria mpaka waende waonyesha sehemu fulani anakuwa soda pale, wani kufika tu na kuua. Ndio maana unaona hawa wote wakajitokeza na kwenda pale na wanaenda ku formation. Sasa hebu tuulizane, wanaenda kule watatumikia nchi gani? Erezima tumekwisha kuwaona, tumewaona ni wale hao wote ambao walienda hawataingia tena mu polisi ya Kongo. Juu nina uhakika kwamba hawa magaidi wako wanaondoka. Watoto wa Bukavu, watoto wa Uvira, sehemu zote Kongo, msiogope, hawa magaidi wako wanaondoka. Sawa, mambo tayari yashaiva, mambo yashakuwa vizuri, wanaondoka. Na ni vizuri Mungu ameweza kutufunulia, kutuonyesha wanani wema na wanani wabaya. Tumeanza kwenda tunagundua wabaya wetu. Hao wote ambao wako wanajiunga na AFC, ina maana ni watu wa AFC. Hao wote ni watu wa AFC na wanatakiwa waendelee kuitumikia AFC. Wakati RDF inaondoka DRC, sijui wataenda wapi. Wale wote watajibu mashtaka. Nakwambia mambo ambayo yatakuja itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, wala msiogope kuhusiana na hiyo. Nimeona tu niweze kugusia hili, lakini nisingegusia hili swala, maana ni kumpa promotion adui, and we don't want to kumpa promotion adui. Lakini ni hivyo, inabidi kwanza muelewe hivyo. Wameenda kule lakini hakuna ambacho kitatokea. Na kitendo kingine, pointi ya tatu ni kwamba sasa hivi kuna mwingiliano ambao huko unaendelea kati ya Waswahili na makabila mengine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanatuma mavideo mbalimbali yasema, oh, ona jinsi wako wanaua na Waswahili Kinshasa, ona jinsi wako wanafanya hivi Waswahili, ona wako wanafanya hivi. Jamani, hapana kusede ku manipulation. Bakongole, achaneni na hii maswala. Mnaelewa? Njia pekee ambayo adui iko natumia kwa sasa hivi ni kujaribu kuingiza chokochoko mbaswahili. Ndiyo tunajua Baswahili tuko na madefu mingi tulifanya. Bien sûr, Kabila anapretend kuwa Mswahili, mais c'est Rwandais na kila mtu anajua hili. Kabila alikuja Uvira, alilala kwa mtu ambaye anajulikana. Tutasikia mtu mwenye anajulikana alilala kwake.
Na alikuja na fedha akawapa watu wakakula fedha, wengine wakakimbia, wengine wakafanya mambo mengine. Sasa vitu kama hivi ni chokochoko ambazo wako wanajaribu kuziingiza ili kuvurugia Waswahili. Haiko kila Mswahili ndo mwenye anamunga Kabila mkono. Haiko kila Mswahili ndo mwenye anamunga Bertrand Bisimwa ama Corneille Nangaa nani mkono. Huko wale wabumbavu wenye biko naungana na hawa watu na wanajulikana. A part of Swahilian. Eske hakuna Bangala benye biko mu AFC biko, hakuna Baluba biko, hakuna Bakongo biko. Donc ile isilete chuki kati ya Waswahili na makabila mengine. Hii ma video zenye ziko zinatembea zote asema Waswahili hivi, ule ni uongo. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hakuna Mswahili mwenye iko na windiwa aweze kuuawa. Sawa? Kwa kifupi tu ni yule Mswahili mwenye alikuwa impliqué mu rebellion. Kwa nini basi mkamate? Fuma mkamate. Kama Mswahili uliingia katika uasi, inabidi ukamatwe, uende kujibu mashtaka. Na ndio jinsi itafanywa kwa kila mtu. Sasa kwa maana hiyo wakimkamata huyu aka Kazakayo. Kazakayo sawa na kakamata, si Kiswahili? Haya, sawa na kakamata, mtasemaje? Mtaandamana kwamba mwachie Zakayo? Unaona, kwa hiyo ni hivyo. Wanawakamata Waswahili ambao wana mahusiano na kina Corneille Nangaa na kina AFC, wakina M23 na RDF. Wale ndo waliweza kuitishwa Kinshasa kwenda kuhojiwa kulingana na fununu ambazo ziko zinatembea dhidi yao kuwa upande wa AFC. Ushaelewa? Tofauti na hivyo hakuna kitu kingine. Eske tunaelewana hapa? Kwa hiyo ndugu zangu, acheni kuwa manipule, acheni kuingia muje ya enemy. Adui anatumia mbinu nyingi sana. Hata mamedia zingine zote za Rwanda. Media mingi za Rwanda sasa hivi ziko zinapiga propaganda, zina support M23. Eske mnajua vile? Of course mnajua vile. Unaona? Media nyingi za Rwanda ziko zina support M23. Ziko zinapigia debe M23. Kwa hiyo wako wanatengeneza ma audios moja hivi, ma rumeurs moja, kisha wanazitua. Si unajua ni Bakongole ni bapanikere. Unajua Bakongole ni watu ambao ukisema tu kitu kidogo tayari wanaanza ni hivi ni hivi ni bila kuchunguza, bila kufanya nini, inakuwa iko hivyo. Wewe unatumia tu audio. Kuna watu wako wanatumia ni audio. Mtu anatumia audio zimoja naisikiliza sema jamani. Hata kuwaza huwezi kuwaza kabisa kama hiki ni kitu ambacho kimetengenezwa. Kwa mfano, kuna mmoja anatumia audio anasema ke, oh, sikia hiyo audio. M23 inasema kila mwanamke akuwe ananyoa nywele za makwapa juu ya uchafu. Mwingine, oh, M23 inasema wanaume waanze kuwa nakata nini? Ushaelewa? So unakuta kwamba ukikaa unafikiria kila kitu unakianalize, hatutaingia muhimu mitego yenye tuko tunatumbukia ndani. Donc il faut na sie Bakongole, Bakongomani tujifunze kuwa watulivu katika mambo. Tujifunze siasa sasa ya siri. Naongea hivi, niko naongea kwanza hadharani ili mkuwe mnaelewa. Lakini itafika wakati tutaanza kuwa tunafanya mikutano mji baada ya mji kwenda nafundisha Wakongomani siasa ya siri ya kuficha siri, siasa ya kupenda nchi, siasa ya kuwa na manifeste endapo dirigeant yoyote yule mwantite anafanya vibaya, population inasimama na inampinire, inamuondoa kwa ile post. Ushaelewa? Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana na hizi habari. Hakuna Mswahili yoyote ambaye yuko na kamatwa, ambaye yuko na uliwa kokote Kinshasa, hakuna, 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 hakuna. Nasema tena hivyo. Ukiachana na hilo swala, rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, baada ya matumaini aliyowapa Wakongomani kwa kutoa hotuba yake nzuri ambayo inaendana na Biblia, kwa kukiri makosa ambayo ameyafanya na kuahidi kwamba yale makosa hayatarejea. Kwenye kikao alichokaa, kikao cha 36 cha kawaida ambacho alikaa na watu wa Union Sacrée, na hivyo kuweza kuwaambia mambo ambayo yalitokea ni haya na haya na haya. Sasa inabidi tujipange upya. Na kujipanga kwao upya ni nini? Ni kukubaliana kwa pamoja kwamba tuunde sasa serikali ya umoja wa kitaifa. Na serikali hii ya umoja wa kitaifa itajumuisha wapinzani Na watu wote wenye uwezo wa kuweza kusaidia DRC iondokane na hili ambalo iko inapitia ili iweze kupiga hatua mbele. Na kingine ambacho kilikaziwa pale ni kuongezea mshahara wanajeshi ambao wapo wanapigana kwenye uwanja wa mapambano, kwa sababu hii vita M23 haiungeganye tere hivi, lakini ilitumikisha pesa nyingi. Kabila alitumikisha pesa mingi kucorrompre ba généraux, ba colonel, ba major na watu wengine, ba chef mbalimbali, ba maservice mbalimbali, balikula franga. Ndio maana unaona basoda pia bakakatika, bakavunjika moyo. Kwa hiyo kwa jinsi niko nasikia idadi ya kiwango cha fedha ambacho wanaweza kuwa nakipata ni kufikia mpaka dola 500, na dola 500 ni zaidi ya milioni 1 hivi, zaidi ya 1,200,000 hivi za makongo kwa kila mwanajeshi ambaye yuko anapambana kwenye uwanja wa vita. Nafikiri kama wanajeshi watafikia hatua ya kuwa wanapokea hizi pesa, hakuna uasi ambao unaweza kutokea. Hilo ndo ni habari njema sana. Ni habari njema. Kwa hiyo kwanza tunampongeza rais kwa hili na aweze kulitimiza ili swala liweze kutimilika na serikali kwa pamoja iweze kukaa na kutimiza hili jukumu ili wanajeshi wetu ambao wale ambao wameenda kujiunga na AFC wapate aibu na watakosa jinsi ya kurudia tena jeshini, kwa sababu mwanajeshi yeye aliapa kiapo chake atakufa kwa ajili ya nchi. Sasa wewe uko na saliti nchi, unaenda kuungana na adui, uko bumbavu. Na Lubibo huyu Président de la République Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki boye depuis amonaki makambo ezoleka na mboka eza makambo ya solo te. Sikoyo il faut tosala kaka gouvernement ya nini ya union nationale. Sikoyo bakobenga ba couche mosusu, ba opposant bango pe bakokota na gouvernement oyo ekozala formé. Et donc na ba opposition, na ba nani, na ba union sacrée, bango nyonso bakotravailler kaka pona ekolo. Donc il faut bato nyonso bazala sikoyo ini. Et autre chose, alobaki boye bako améliorer salaire ya ba militaire. Ba militaire oyo baza engagé na bitumba bakobanda kozwa $500, wana nde kozwa salaire na bango selon ce qu'ils ont dit dans les réunions là, bakozwa kaka $500. Sikoyo wana nde makambo tobandaki koloba. Il faut ba militaire bapesa bango mbongo. Soki ofuti militaire mbongo na ye ya bien, kaka akokufa pona ekolo. Mais soki opesi mbongo te, nde bango baokima, baotika ba minduki, baokima, bakomi ko rejoindre M23, Alliance Fleuve Congo na RDF. Pona nini? Bango bazolobaki bakopesa bango $400 le mois. Tu vois ça? Wana nde il faut tolongola na mitu na biso. So, militaire nyonso, soda nyonso, mapinga nyonso ya FARDC, police nationale, kobanda jour wana batakuwa wanakamata ile $500 juu ya kama vile mishahara yao ya kazi ambayo wako wanafanya. So hii mambo tunaomba iweze kutimilika na ifanyiwe vizuri kwa sababu ya kuweza kuongoza nchi vizuri. So ukiachana na hilo swala, ni swala ambalo linapokelewa vizuri na ni swala la maana sana. Kwa upande mwingine, Jean-Marc Kabundi wa Kabundi ameweza kuachiwa huru, na kuachiwa kwake huru ni kutokana na hali ambayo iko inajiendeleza ili kuweza kutafuta umoja wa kitaifa. Naona kama tumeunda serikali ya umoja wa kitaifa, itaundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo wale wapinzani wote ambao ni wa maana wako gerezani, inabidi waweze kufunguliwa ili waje wakae meza moja tuweze kuunda serikali ya pamoja. Kwa hiyo Jean-Marc Kabundi naye ameweza kufunguliwa na hivyo yuko huru kuendeleza harakati zake. Jean-Marc Kabundi alikuweza kufungwa baada ya kutoka kwenye chama cha UDPS, huku akiwa Nachukia jinsi rais wa nchi iko naongoza nchi na wale wale watu ambao walikuwa wanatumika na Joseph Kabila, ambao raia ilikuwa inawalalamikia kwamba hawa watu ni wezi wala rushwa, tena watu wale wale ndio yeye rais alienda kuwakumbatia na kuanza kutumika nao, na hivyo kuweza kuleta matatizo, na Jean-Marc Kabund hakupenda kile, akaamua kutoka, na alivyotoka akaenda kuanza chama chake. Sasa kwa kuwa alikuwa anajua siri nyingi gisi watu wako naiba pesa, akaanza kuyazungumza yale, ndio kilichokifanya kwamba serikali ikachukia na kumkamata na kumtupa gerezani. Lakini baadaye ameweza kuachiwa. Sasa hivi Jean-Marc Kabund yuko huru. Na pia ukiachana na masuala ya Jean-Marc Kabund, ni kwamba nchini Marekani kumefanyika maandamano. Maandamano hayo ambayo ni ya vijana wa Kongo ambao wanaishi nje ya Kongo huko nchini Marekani, wameweza kuandamana ili kuweza kuonyesha kutokuridhika kwao. Wameonyesha kutokuridhika kwao, na hayo yamefanyika wapi? Katika maeneo ni kikundi cha La Veranda Musanga, La Veranda Musanga section ya Diaspora USA, ambao wameweza kuandamana ili kuweza kuonyesha kutokuridhika kwao na hali ambayo iko inazidi kuendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yote hii ni solidarity. Sasa
Ouais. Non, pas d'école.
Aristote Mate, Aristote Mate de la Veranda Mtsanga Butembo, la Veranda Mtsanga Diaspora est représentée.
Topusa, topusa, boya koto, s'il vous plaît. Ok, c'est pas un problème. C'est pas un problème.
Je suis là, vous me connaissez très bien.
Allô, allô, bandeko na nga, merci.
Nous sommes à Boston.
J'aimerais appeler le représentant de Vermont qui est là, Dodi.
Nous sommes venus dire non au génocide, no killing in Beni, no killing in Goma.
En tout cas, merci d'être là, merci d'être présent.
Stop genocide.
Auti musika. Ndeko na biso aza auti musika, bauti Vermont mpona komanifester, mpona.
jambo ambalo nataka nikuachie nalo ni kwamba kijana mmoja kwenye mikutano ya hadhara mkoani Tshopo, ambako aliweza kuhoji maswali viongozi wa UDPS kutokana na hali ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nyinyi mlisema hivi, mtafanya hivi, mbona mpaka sasa hivi tunaona haya na haya na haya? Embo tolika.
Ezali boye, biso nyonso awa tokokoka te komonana na mokonzi ya ekolo mpona kotuna ye bamituna, mais à partir na bino baoyo ye atindi mpona kosolola na population, tokoki kotuna mituna mpe bokomemela ye yango. Mokonzi ya ekolo alobaki boye: à moindre escarmouche, soki ayoki lisasi moko ebeti na Goma, ye akoréunir deux chambres mbala moko mpona bitumba contre Rwanda. Papa, pour le moment tozali ya kobomba te, kasi tozomona directement armée rwandaise ezoagresser biso na Congo. Sikoyo mokonzi ya mboka alobi nini? Azoloba nini mpona bitumba oyo ezali na Rwanda? Dede.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa kote ambako unakuwa huko unatusikiliza. Big up sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nafikiri tunakwenda kumalizia matangazo yetu kwa saa 6 hii Afrika ya Kati, 7 Afrika Mashariki. Ni dakika kadhaa tu ambako unakuwa kunatusikiliza. So big up sana kwa nyinyi wote ambao mko naendelea pamoja na sisi. Nawashukuruni sana sana kuona kwamba Operation Saidia Mzalendo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo ungana na Baraka1 TV kwa kuweza kuendeleza harakati hizo. Pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 kwa kupata matokeo mengi zaidi na zaidi. So tukutane majira ya saa 9. Saa 9 ambako tutagusia kuhusiana na Lawrence Kanyuka. Nitaonyesha vitu vyake pia. Saa 9 kuna ujumbe ambao hujawahi kusikia kutoka kwa wazalendo. Baada ya barua kutoka kwa watoto wa Bukavu, huku wakisema kwamba hawataki wazalendo kwenda kuwakomboa kule, wabakie Bukavu.
Baadaye wazalendo nao pia wakawajibu kuambia okay, ambieni na nyinyi hawa washenzi wasishuke huku, maana wakija huku tuko tunaingia kule. Kisha hapo pia na mengine pia tutazungumza na baadhi ya barua kutoka kwa watu mbalimbali ambao walianza kuonesha kwamba wanawaunga M23 mkono. Nitawaletea zote muone. Tukutane majira ya saa 9. Mambo ni moto sana huko.